Ukweli watu watakangi by the way. Hata ndio maana unaona opposition ya Kenya inaisha, ina collapse kwa sababu ya ukweli. Opposition, another truthful man called Gachagua amefutwa kazi kwa sababu ya ukweli. Truthful man Rigathi Gachagua alitolewa kwa position yake juu anasema ukweli. Sasa wewe ukikaa chini, umekaa chini mahali unafikiria, just recall back, yani just recall back uangalie huyu Uncle Simeon ni kuna mahali alisema vibaya, aliongelelea Sina vibaya. Yaani unakaa tu chini unajiuliza, unajiuliza tu, huyu Uncle Simeon aliongelelea Sina vibaya wapi? Wacha tuangalie, wacha tuangalie. Hata utapata, by the way, utapata I'm very clean. Na I can remember when vurugu ingine ilitoka kidogo kati ya Malaika Norway, my best analyzer. Oh, watu waliongelelea sana. Unajua kitu ambayo iko na mwanzo lazima ikuwe na mwisho, na mtastuka, mtastuka sana. Na hiyo siku nitasema hiyo kitu, nitakuwa na gun hapa, mtakuwa mnaona tu gun niko nayo hapa na risasi. Kila kitu hii dunia. Sasa swali. Sasa nikisema YouTube inanilipa, hapo iko makosa hapo, wewe unaona? Mimi siongelelei Senior by the way. Hiyo nimewacha kumuongelea. I'm just trying to explain what is happening. Why umeniita jina, kwa nini, hivi bla bla bla. Unajua hasira ni hasara. Najua Sina is going through a lot. I understand you very well. And I know one day, one time, hizo mashida unapitia zitaisha. Na if you sit down somewhere, nikisema YouTube is paying, is there any problem? Mwenye ako na akili timamu, whoever has akili timamu, akili timamu. If I say YouTube is paying, is that misleading fans? Unajua wengine watakuwa na beef na mimi na they fail to understand my point because they seem wanajifanya wanapenda Senior na wampendi. Ati sasa unaona wanaona mimi ndio mbaya, sasa Senior ndio nzuri, kwa sababu Senior ameongelelea ya kwamba nilisema YouTube inamlipa 1 million. Nowhere. Hakuna kitu kama hiyo nilisema. I said that YouTube pays unless hauna vurugu. Lakini uko na vurugu kwa YouTube channel yako, kwa video zako. Na tena nikasema let's contribute for Fred. Propaganda ikakuja, oh, Ojwang' kutusimu na kutoa pesa. Wewe ulijua aje sikutoa pesa? Sikutoa na aje, aje, aje? Itabidi sasa nikitoa pesa naweka hapo kwa transaction unaona. Ile siku Fred alikuwa na contribute pesa ya rent. Ilikuwa 20, sijui 21,000. I contributed 1500. Sasa huyu mtu anasema si contribute. Mimi hiyo muda ya kuongelelea mambo ya sijui who is YouTube paying, I don't know what. Let's stop that. We need to know how this safari to Zanzibar inafika vipi. So the thing is, there is no place where I say that YouTube is paying Senior Dave You fans stop contributing for him. Hakuna mahali kama hiyo. Hatutakuwa mahali penye we just praise someone, but kama makosa ikitokea, you see like mwenye ameaddress hii makosa, mnaona kama yeye ni mbaya. Hatutaishi hivyo. We can't do that. Unajua mambo mengine ameni threaten hapo, they are going to unsubscribe. Now utaniona tu hivi hivi. Unsubscribe, utaniona tu hivi hivi. I'll just be like this. Sasa hasira peleka nyumbani. Unaelewa? Kama uko na bwana, peleke bwana yako hasira. Watu wako na mambo mengi ya kufanya. Watu wanafikiria, wengine wako na stress, wengine wako na maukimwi ndio wanawapea stress. Wengine wako na ugonjwa tofauti tofauti, kaswende ndio wanawapea stress. Anakasirika tu na mtu tu, ajui hata anakasirikia mtu kwa sababu gani. Mtu ako tu na kaswende tu, mahali amekaa tu, anaandika tu unsubscribe. Yaani kaswende inamsumbua tu, kaswende. Kaswende inamsumbua tu. So you unsubscribe, I will still be the way they are, the way I am. Unaelewa? If saying that YouTube is paying will make you unsubscribe, then you are lost. You have lost. Wengine wamesema hapo nielewe senior. Mimi namuelewa kabisa because it's passing through a lot. But hiyo kitu iliisha. Hiyo maneno ya YouTube inalipa iliisha kitambo. There's no need of bringing it back online. Because hakuna binadamu anaogopa binadamu mwenzake. You should concentrate. Hii court unarudi itakuwa aje? Who is the witness? Is Fred okay? Ungeng'ang'ana na Fred akuwe sawa sahi, hata mkirudi court rudi na yeye. Na pale kwa sababu ukirudi pale court peke yako, mambo inaweza enda mrama. Unaelewa? Mambo inaweza haribika. So, last but not least, I know maybe kuna venye ulichukua hiyo matamushi. Nasema matamushi ama maybe ulichukua opposite. But kama ulichukua opposite, then let God forgive you about that. But if venye nili explain hiyo kitu, nika narrate, nika describe, ilikuingililia vibaya, ilikuingililia ukasema, "Oh, this guy hataki nipate pesa. Hataki nipate pesa, nasema YouTube inalipa, anasema fans so." Shindwe katika jina la Yesu.